Ulivyozoea. Lakini nataka nikwambie, ule mfumo wako wa biashara Mungu anataka kusitisha, Mungu anataka kufanikisha, ukafanikiwa mjini, ukafanikiwa mashambani, ukafanikiwa unapotoka, ukafanikiwa unapoingia. Nataka nikwambie, washirikina watakuweza, waganga watakuweza, wachawi watakuweza, kwa sababu aliye ndani yako ana nguvu kuliko nguvu zote. Yesu makofi. Amen. Hivi ndilivyo, naweza nikaenda nikaoga nikawa safi tena. Mungu anaweza kusafisha tena, ukasafishika tena. Haijalishi watu wamekudharau, haijalishi watu wamekutukana, haijalishi watu wamekusomea, haijalishi watu wameona kwamba watakuja kufanikiwa. Umeandikiwa baba shida, watu wanasema kwamba huyu tumemzoea bwana, huyu tumemkimbiza chipsi, tumemzoea bwana, tumemkimbiza juisi na hivi na biskuti, tumemzoea ni hivi, lakini Mungu amen njema anaweza akafanya zaidi ya hicho. Wakasema nina nafahamu huyu alikuwa anakimbiza chips zamani, alikuwa anakimbiza soda zamani, haya magari ni ya mama fulani, haya magari ni ya baba fulani. Mungu anaweza kufanya jambo jipya katikati yako leo. Mungu anataka kufanya kitu kipya katikati ya mtu. Mungu anaweza kusafisha tena. Mungu anaweza kufanya kitu kipya. Nataka nikwambie, yamkini maagano amekufunga, yamkini nikwambie watu wameagana kwamba hautafanikiwa, lakini unajiona kama unapiga mbio, watu wameagana hauwezi kufanikiwa, lakini jioni ya leo yuko Yesu Kristo anayeweza kuvunja maagano, maagano ya kiukoo, maagano ya kimizimu, maagano ya familia yanaweza kuvunjika. Anayeweza kuvunja sio mwanadamu. Shetani anaweza kama ametengeneza maagano kuvuta watu wake ili wasifanikiwe, lakini anaweza kuvunja maagano ni Yesu Kristo. Maagano ya umaskini yanaweza kuvunjika, maagano ya laana yanaweza kuvunjika kwa Yesu Kristo aliye hai. Amen. Chapia Yesu makofi. Amen. Haleluya. Unaweza kujaribu kila siku. Unasema hii ndio hali yangu, mimi nimeshajizoelea tu. Nimeshazoea. Hivi nikiamka nitake tu stendi. Ndio hivi. Lakini Mungu anapokutazama anasema laiti huyu angekuwa ni wangu, angekuwa ni wangu. Yamkini kuna magari pale yangekuwa yanaandikwa jina lake, yamkini ile familia yake ingeweza kuisaidia, lakini kwa sababu unamkataa Muumba naye Mungu anakukataa. Hawezi kumfanikisha mtu ambaye anamkataa. Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka aone umebadilisha mfumo wako. Jioni ya leo Mungu anakuhitaji. Mungu anakuita mama. Mungu anakuhitaji mama. Mungu hataki uendelee kutapaliwa. Hataki uendelee kutapaliwa na wale wanaokutapeli.
Ndio. Amen.
Mimi nabii mkubwa, nasema mimi nabii mkubwa.
Ndio.
Unaenda pale kuchukua ndugu zangu. Tu tunabii jamani. Kuna pepo ya upako. Kuna maji ya upako.
Ndio.
Mtu anasema yanaweza kumsaidia.
Ndio.
Mtu anasema hichi kitu kinaweza kunisaidia.
Ndio.